Ghafla inkuwa sikumaindi, sio eti sikumaindi. Wewe una mbunge wako, mimi nina mbunge wangu. Wewe una itikeli yako, mimi nina itikeli yangu. Sote watoto wa kitaa, lakini kila mtu ana TikTok yake. So wajua ni muhimu kunyamaziana kuliko kuanza kutukanana, maana hapo pia Swaburi huyo bosi wako yuwakutaka, ndo manake kamtuma yule Kikomo. Alafu Kikomo amwambia shangazi, wewe kaa nyumbani, tutakuwa twakupa 10%. Yani hapo mumeenda kuokoa Mwandoni pale kwa mayatima, ama nyinyi pia mkodili? We uogopi? We ndugu yangu Tiger, twatoka mbali, lakini kuna mambo mengine tutaongea 2027 inshallah. Wacha sahii tupingane chi.
Kitu hivi. Nini? Hii hapa mfanyika nini?
Kufanyika nini hapa?
Haji alinichapa.
Ha?
Haji alikuchapa
Ankuchapa nani?
Ile fimbo kikoto.
hapa mpaka ukatoka madamu,
Ankuchapa na kikoto hapa. Kisha ikawa kidonda. Hii ankupiga hii na kikoto.
na huku chini ankupiga nani?
Alinipiga hapo peke yake.
Hapo peke yake ndo ankupiga na kikoto.
Hakuna. Hivi vidonda kwa kichwa toka vianze mpaka sasa haujapelekwa na mtu hospitali?
Asilimia yetu wengi tunaijua kesi ya Noor Jeizan, mjane ambaye analea mayatima na anaishi kwa kudhulumiwa na bank moja hapa Kenya ambayo inaitwa DTB, Diamond Trust Bank. Na hii kesi na hichi kizungumkuti kilianza 2010 alipokufa mume wake Anwar Bayusuf. Baadaye kesi ikaanza 2013, lakini imekuwa ni safari ndefu, na kama mnavyojua asilimia kubwa ya sisi, nikimaanisha sisi munaelewa ni kina nani, kusaidiana kwetu ni ngumu na kusimamia umoja ni ngumu, na hiyo ndio shida yetu sana sisi Waislamu. Lakini kitu cha kushangaza ni mashehe wetu ambao wameteuliwa na tukafanywa kuwa sisi ni independent, tuna makoti yetu, mahali tutapeleka kesi zetu wakati tunaponyanyaswa, mahali tutakapopeleka kilio chetu, na tusimamiwe haki na wahakikishe tumepata haki. Lakini kwa miaka mingi watu wa Kenya si ati hawajui vile SUPKEM inakuanga manipulated. SUPKEM kifupi, mimi nikiangalia over the miaka na vile nimeresearch na vituko zake na vile most of the time they are so compromised. SUPKEM ni wanasiasa waliovaa kanzu. Tofauti yao na wanasiasa ambao tuko nao katika viti sasa ni ile kanzu tu, na kushinda wakimtaja Mungu masaa 24 na kushinda wakimwimba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika midomo yao. Lakini wao na wanasiasa hawana tofauti, ni walafi mpaka kupita mipaka. Mpaka saa ingine mimi nikifanya research na nikisikia watu wakilalamika kuwahusu, wanauliza hawa ni wasimamizi wa Waislamu ama ni watu tu? Kweli wamesoma dini, kweli pia wao wana mitihani na ni binadamu, lakini tunaamini kwa sababu wao wamesoma dini wanaweza kupigana na mitihani kuliko sisi ambao hatujaelekea kwenye vitabu vizuri. Lakini ni jambo la kushangaza unavyowakuta wanazidi kukuza vitambi, wanazidi kulea familia zao na wanazidi kuishi kila siku wakijua Waislamu kadha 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 tumewadhulumu na tumesaidia wao kudhulumika bila wao kuwa na wasiwasi. Saa ingine mimi huangalia hawa mashehe wa SUPKEM huwa munalala vipi usiku? Usiku munalala munapata usingizi kabisa? How do you go to bed? How do you sit with peace?
with yourself? How do you deal with yourself? Because ni kitu cha kusikitisha sana. Mumeona mara nyingi Nur Jezana amejaribu sana ule mwanamke kuomba misaada kutoka kwa wanasiasa, ambalo ni kosa kubwa sana amefanya, kuomba wanasiasa msaada. Mnawajua wanasiasa wetu wa Kenya, especially wa hapa Mombasa, viazi varojo wote hawaeleweki, self interest ziko kila mahali. Amejaribu kuomba msaada na alipofika kwa SUPKEM ndio ilikuwa kwa last hope watamsikiza kilio chake na wajaribu kumtetea, kwa sababu hakuna bank inaweza kuwa imekupatia loan na haina makaratasi. Mara nyingi tumeona maloya wakiacha kesi zao kwa sababu ya kuwa threaten majaji hawako, kesi inapelekwa hivi ikipelekwa vile. Tutakuja kuzungumza baadaye ni kwa nini, lakini tuliangalie hili la mashekh walivyombetray kwa sababu ya tamaa, ulafi na kuonesha Wakenya kwamba wanashughulikia mambo fulani, ilhali njia wanaoitumia kushughulikia yale mambo fulani ni njia ambayo haifai. Nur Jezan aliwaomba mashekh wa SUPKEM wajaribu kumtetea na wajaribu kutia msukumo katika hili jambo, pengine atapata sheria itachukua mkondo wake, lakini hakujua kwamba chairman wa national wa SUPKEM kuwa alikuwa very deep compromise inside it, na chairman wa Mombasa naye wa SUPKEM akaamua kufata mkondo, kwa sababu unajua sisi Waislamu vile watu na reason, majority of us. Wewe si unajua bwana hichi kitu kikifanya nini? Kwa sababu mara nyingi asilimia yetu tukireason hatu apply sheria, tunaogopa watu kuliko kumwogopa Mungu, tunaogopa mambo yatakayokutukuta. Na kila siku mimi nawaambia mashehe wetu wamejipanga katika dunia kushinda akhera, lakini wao wakisimama kwenye mimbar kila saa, jamanini, tufikirieni akhera, tufikirieni akhera, tuachaneni na dunia. Lakini wao kila siku wanaishi na dunia, akhera ni ngumu. Mashehe wa SUPKEM, you are full of disappointment in Kenya. I have seen so many times you being compromised. Mimi kutoka kufanya kazi Jamia, I tell you, I've done research over the years, 13 good years of my life, and I know how SUPKEM are compromised in majority of the things. They are so compromised. It's very hard to trust SUPKEM sheikhs that they can deliver justice, especially when you need them. And if it is a high profile case, my friend, forget. They don't have a ground to stand. Kuna event imefanyika juzi ya Quran, na unajua lazima Ramadhani wanataka kuportray ile picha Ramadhani, sisi lazima tuoneshane tumefanya kitu. Kulikuwa kuna Quran competition ilikuwa kwa inafaa kufanyika hii Ramadhani. Hawakuwa na funds na kazi yao ni kuzunguka, pesa wanazoachiwa za wakfu, pesa wanazopatiwa na watu zote mnajua mahali zinakwenda. Ni wanasiasa hawa walovaa kanzu. Wako nje, kazi yao ni kuombaomba, kwa sababu kuna tabia moja ambayo iko na baadhi ya mashekh na maustadha. The minute umeenda kusoma dini, unaitwa sheikh na unaitwa ustadha, you believe you are there to be given everything free, free of charge, na that is what they believe. Na ndio maana ukiangalia a lot of the sheikhs in these places hawana kazi za kufanya, ni ofisi 24/7, hawana private jobs za kufanya za kuempower family zao. Why? Because they believe since they are sheikh, Ummah is supposed to cater for their problems. Zamani tulikuwa tukiona masheikh wana carpenter, wana mahoteli, wana mabiashara, wanafanya hii kazi kwa sababu ni ya Mungu. Lakini mashehe wetu na maustadhi siku hizi akisha graduate yeye ni sheikh, basi nyinyi mtampa kula, mumpe kuvalisha, mumpe manyumba, mumpe kila kitu, because that is their mentality and how they believe. So kwa sababu ya hii kazi yao ya kuomba, wakamfikia CEO wa DTB akamwambia, I'm going to fund you guys for the Quran event 700,000. 700,000. My conditions, Are this. Because ukienda kutafuta kuwa mtumwa wa mtu, lazima atakufanya mtumwa. Akamwambia hatutaki kuwaona katika mazungumzo ambayo mlikuwa mumearrange muende katika press mkamtetee Nur Jezan. Pesa tutawapa. Chairman akapigia watu wake Mombasa, akawaambia, na tena kuna barua, akawaambia atakayekwenda katika hiyo press litakalomkuta ni shauri yake. Hatuwezi kurisk sisi tunataka kupatiwa 700,000 to hold Quran competition na nyinyi mwataka kwenda kutetea mtu kesi yake. Mashehe wengine walisikia uchungu, they were disappointed. Saa hizi hakuna shekhe anaweza zungumzia kesi ya Nur Jezan. Why? Because wanaambiwa wakizungumzia tu hiyo, you are out of SUPKEM. Na unawajua wao ni vilema, hakuna kazi wanaweza zaidi ya kutoa dawa na kutegemea zaka na kuombaomba. Hivyo ndo kuko. So lazima wa abide with the law ya chairman wa SUPKEM. So Nur Jezan wamemtelekeza, hakuna press, hakuna kitu watasukuma. Lakini la kushangaza, ile wakati walikuwa wote pamoja na wale mapriest wa Kikristo wakiuliza. La kusikitisha ni kwamba mapriest wa Kikristo hawakufuatwa wakakuwa compromised, lakini wetu mashehe wa Kiislamu wamefuatwa wakakuwa compromised. Kaa chini ufikirie, kwa hali hii kweli tunaweza amini mashehe wetu watatutetea na kutusimamia haki?